Zaidi 100. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye atafufua sunna faqad ahabbani, amenipenda, na mwenye atanipenda, na mwenye atanipenda atakuwa pamoja na mimi katika janna. Shaona bana? Sasa sifa ya pili ni sifa ya sala. Sala leo Waislamu tunaosali ni wachache, na sisi nao tunasali tu sala tu, lakini hakuna khushu, hakuna khushu. Sahaba wanasali sala na unyenyekevu, wanajua unaongea na Allah direct. Khudhu naye sifa ya juu, rukuu yako imenyoka, simama kusimama kwako umesimama, sujudi yako ni khudhu. Na maksad vipi tunafaidika katika hazina ya Allah direct? Kwa sababu unaongea na Allah, unachukua chochote unataka kupitia sala yako. Ni sala, sahaba walikuwa na sala yake sawa. Unaona? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abd, kitu ya kwanza ambaye itakwenda kuhesabiwa siku ya kiyama ni sala. Saluhat, sala ikikuwa mzuri, saluhat sairu, amali yote inakuwa mzuri. Wa in fasadat, sala ikiharibika, check ya kwanza inaangalia sala iko sawa. Sala ni mbovu, amali yote ni mbovu. Sala ni mzuri, amali yote ni mzuri. Hata maisha yako ya dunia yanategemea na sala yako. Kila kitu yako sala. Maisha yako nje ya sala ifanane na maisha yako ndani ya sala. Ndani ya sala huwezi fanya kitu haramu, huwezi angalia haramu, huwezi angalia kuna mtu. Maisha nje ya sala ifanane na maisha yako ndani ya sala. Sala ikitengenezeka basi kila shida ikitokea unakimbilia sala. Haja ikikuja sala, kila sala. Mahali Muislamu anakimbilia ni sala. Shida ikikuja, istainu bisabri wa sala, jisaidie na sala na subra. Sala hiyo ni sala. Sala na haiwezi si mpaka ujifunze ilmu ya dini, ilmu maalum. Ilmu ni njia, dhikri ni mwangaza. Ilmu ni njia, najua ni njia hii, njia sahihi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, njia sahihi ya hii sala itasihi ama isihi, wudhu inachukuliwa vipi, istinja inachukuliwa vipi, lazima ujue. Ilmu ni wajib kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke ambaye amebaligh, ni wajib. Hiyo ni ilmu ya wajib, ni ilmu al-hal, inaitwa ilmu ya 24/7, ile kitu inatakikana. Si ile ujue vitabu mingi. Ilmu ile wajib ni na vipi unafaa kwenda choo, vipi unatawala, vipi unasali, vipi unafunga, vipi unaona hizi yote elimu ambayo unafaa kujifunza 24 hours, ile kitu inakupitia ndani ya maisha. Kwa hivyo ilmu naye inatakikana ilmu ambayo itakukumbusha Allah, itakukaribisha kwa Allah. Ya dhikri, maisha yako ikuwe ni maisha ya dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salaka tariqa yaltamisu fihi ilm, yule mtu atatoka njia kwenda kujifundisha ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqa ila janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidishia njia ya kwenda katika janna. Allah atamsaidishia njia ya kwenda wapi?
Janna.
Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidishia njia ya kwenda janna. Wa ilmu inatakikana ikukumbushe Allah, dhikri, hofu ya Allah ikuja ndani ya moyo, yani ukubwa ya vitu na viumbe yatoke ndani, ukubwa ya Allah ingia hapo, ingia na dhikri. Dhikri niyo mwangaza. Kama uko na ilmu lakini hauna dhikri, naishi maisha ya ghafla. Si ni kama njia ambayo haina mwangaza, tutaanguka kwa maji, kwa matope, kila mahali unaingia. Dhikri ni muhimu ndani ya maisha yako. Dhikri, kuna dhikri aina mbili. Kuna dhikri ambayo inaitwa masnunu dua, dua ya kuingia msikitini, ya kutoka kwa kujifunza, sio dua ya kulala, ya kuamka, ya kukula, kumaliza kula, ya kuingia sokoni, ya kuingia nyumbani, kutoka, dua ya nguo, kila kitu kuna dua yake. Hizi dua pia ni dhikri. Lakini kuna dhikri ambayo ya asubuhi na jioni itakana ufanye. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 100. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad 100. Astaghfirullah alazim mara moja. 300 asubuhi jioni. Maisha yako ikuwa maisha ya dhikri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbah, mfano wa yule ambaye anamkumbuka Allah. Mathalu alladhi la yadhkuru rabbah, na mfano wa yule ambaye hamkumbuki Allah. Kamathali hayyi wal mayit, mfano wa mtu ambaye ako hai na mtu ambaye amekufa. Kuna tofauti kubwa mtu ambaye ako hai na mtu ambaye amekufa. Kwa hivyo dhikri ndio utulivu ya hii moyo, chakula cha hii roho. Leo watu wamekosa peace ya mind, Moyo wa watu imeshindwa kutulia. Leo unaona vituko vyote watu wanafanya, wanatafuta moyo ipate utulivu, lakini hapa unapata utulivu, dhikri ya Allah na mtajo wa Allah, moyo inapata raha. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Ala manake fakat only dhikri ya Mwenyezi Mungu ndio itafanya nini? Ipatie moyo utulivu, kwa sababu ni fitra. Mwenyezi Mungu ndo ameumba hii moyo wa mwanadamu. Sasa wewe ukiwa katika mazingira ya dini, hii ni fitra ya dini. Mwanadamu yote ukimweka kwa hii mazingira anaanza kupata utulivu, anaanza kupata raha, kwa sababu ni fitra. Maana yake asili ameumbiwa hili. Hili vitu vyote leo mwanadamu anatafuta hili hili hili, anatafuta naye utulivu, hakuna aipatie utulivu, kwa sababu sio fitra. Si Mwenyezi Mungu hakujalia hiyo kitu ndio impatie utulivu. Hiyo kitu ameumbiwa ni ibada, inapatia mtu utulivu, raha. Tuko pamoja jamani? Alafu ndugu zangu, ikramu muslimin, ukirimu kila Muislamu. Kila Muislamu muangalie na jicho mzuri, jicho ya utukufu. Umeelewa? Usione mtu yote ambaye ni mdhalilifu, usione wewe ni bora. Kila Muislamu ujue huyu ni mtukufu. Haki ya kila mmoja timiza haki yako. Mdogo hurumia, mkubwa mheshimu. Ulama wanachoni watukuze. Umeelewa? Ikram. Ikram, saidia ile kitu kuna ile unapendea ndugu yako, pendea ndugu yako. Sababu walikuwa wanafanya sifa ya ikram. Sasa leo Waislamu ikram imepotea. Imepotea muashara, mtu katika muashara yake zero. Katika yeye pamoja na bibi yake, yeye pamoja na mama yake, mzazi yake, pamoja na dada yake, ndugu yake, wote hata waongeleshani. Ikana unasameana. Unaona bana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atadaruna manil muflis. Unajua mtu muflis, muflis ni mtu msoto. Masahaba akasema, masahaba jalla anhum akasema, tunajua mtu muflis ni man la dirhama wala dinara la. Tunajua mtu ambaye unakula zaidi. Sema zaidi. Nzuri sana. Kwa hivyo mtu ambaye hana pesa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu msoto kabisa, mwani kabisa, ni mtu ambaye atakuja na sala, som, haji, zaka, lakini amepiga huyu, ametukana huyu, amedhulumu huyu, amesengenya huyu, watu wanamshtaki mingi sana. Sasa amali yake wanagawia wale watu mpaka anakosa amali, mpaka anachukua dhambi yao, wanabebeshwa, anapewa, anawekwa katika moto. Naona bana, ili amali yetu ikubalike lazima tufanye ikhlas kila kitu, kwa sababu kuridhisha nani? Allah hawezi kubali amali yako mpaka angalie umefanyia kwa nia gani. Kwa hivyo angalia, check, fanya kila wakati kuna amali fulani, angalia nia yako kufanya kwa sababu ya nani, basi ndio Allah atakubali. Na dawa ni maksudio yetu. Dawa ni maksudio yetu. Tukifanya hii dawa, hii ndo kazi Allah ametupatia. Itakuwa dua yetu itakubaliwa, Allah atatusaidia, Allah atakuwa na sisi, na Allah atatengeneza maisha ya dunia na akhera. Unaona? Kwa hivyo hii kazi ya dawa ni kuchukua kama ni kazi yangu, Allah amenipatia. Umma yote itikana wafanyie kazi kutoka katika fi sabili. Leo Waislamu wote wangekuwa katika hii mambo sita ikipatikana, dini ingeenea ulimwengu mzima na Uislamu ungepata nguvu. Naona bana, takuwa tayari inshallah kutoka khuruj. Khuruj tayari? Anasema tayari khuruj.
Malindi Ijtema,
Malindi Ijtimaa nani atakuwa tayari? 40 days.
November,
40 days Malindi Ijtimaa. Weke 40.
2 month, 2 month school close,
Wewe uko shule sio? 40. Wewe uko shule? Wewe 40 days basi.
2 month school close.
Sawa? 40 days kutoka Malindi Ijtimaa. Na wewe? Wewe